Yes bana, mtazamaji na mfuatiliaji wa Cawabe Media, karibu kwenye mbilinge mbilinge za kimichezo. Tuko hapa kuzungumza na moja ya mchambuzi wa masuala ya kabumbu, ndugu yetu Mwayombo. Yeye atakwenda kutupitisha kwenye dabi ya Kariakoo ambapo hapo kesho Young Africans anakwenda kuumana dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Kaka, uko poa kabisa?
Mimi niko poa, sijui wewe. Wazima kule kwenu Ushuani Mikocheni?
Bana, Mikocheni kule tuko poa kabisa. Nimesema tuje tuzungumze michezo.
Mmekuja Uswahilini. Nyinyi mmetoka Ushuani?
Huko sio Swahilini bana.
Haya, sawa.
Mbona kule kule tu kuna au sio?
Sawa bwana. Naam.
Bana, tuanzie hapa kwenye dabi ya Kariakoo. Ni mchezo ambao binafsi naona kama umepoa sana. Sijui ni kwa sababu hao wasemaji wameingia kwenye harakati zingine.
Haujapoa. Kuna pressure kubwa sana hizi timu mbili.
Ndio maana hawazungumzi
Simba na Yanga kwanza wanaogopana vibaya mno.
wao kwa wao.
Yaani wao kwa wao hawaaminiani. Yaani kuanzia ndani ya uwanja wachezaji najua watakuwa na pressure kubwa kwenye hii game. Na pressure inakuja wapi? Yanga wanataka kumfunga Simba kwa mara ya tano mfululizo.
Yes.
Wakati huo wachezaji wa Simba wanataka kuwapa furaha mashabiki wao kwa kupata ushindi wa kwanza baada ya muda mrefu. Mara ya mwisho wameifunga Yanga 2023.
Yes.
Unakumbuka mabao 2-0 Inonga na Kibu Dennis. Lakini katika ule mchezo ulikuwa hauna faida yoyote kwa upande wao kwa sababu kipindi kile walimfunga Yanga ndio, lakini akaenda kuwa bingwa. Lakini safari hii ni mechi kama finali. Yaani hii ni finali ya ligi ambayo mimi naifananisha tuna finali ya kombe la FA, ama watu ili wanielewe mapema niwaambie labda finali ya CAF Champions League, kwa sababu zinakutana timu mbili zinawania kombe.
Yes.
Na hii ni mechi ambayo imekaa hivyo. Yanga akishinda moja kwa moja anakuwa ametengeneza mazingira mazuri sana kwenda kuwa bingwa, lakini vile vile Simba akishinda atakuwa ametengeneza mazingira mazuri ya kwenda kuwa bingwa msimu wa ligi. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia timu zote mbili zinaogopana. Yaani achana na ukimya, hata mashabiki wenyewe mtaani wanaogopana. Hata leo hii utoke, tuseme mfano tutoke twende nje tu hapo. Kuna mashabiki utawaona Simba na Yanga. Muulize nani anashinda kesho, kila mmoja ajiamini.
50 kwa 50.
Kila mmoja ajiamini. Sasa hichi nacho kimesababisha pressure ya mchezo huu ukawa katika aina hii hapa. Yeah. Licha kuwa na yale mambo ambayo yametokea tokea kuitwa hii inaweza kama changia, lakini bado. Lakini yani mimi naamini ile pressure ya klabu zenyewe, kila mmoja anamfikiria mwenzie, ndio imesababisha hii.
Lakini tunamsalia hapo hapo kwenye hii dabi ya Kariakoo. Mimi nikitizama kwa zile kauli ambazo zilikuwa zinazungumzwa na wana Simba kwamba bado tunatengeneza timu. Hiki sio kama kimesimama ni kichaka, ikitokea tumefungwa tunasema hivi, tukishinda tunasema hivi. Kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba
Mwanzo nilikuwa nawaamini Simba kweli wanatengeneza timu, lakini baadaye nilikuja kugundua ile kauli ni kichaka. Yaani wanajificha, lakini wakifungwa wanaumia.
wanajificha.
Ukitaka kujua hilo, wapoteze alama Simba, utakuta kuna pressure kubwa sana. Unakumbuka mechi ile ya Fountain Gate, yes, 1-1, Chasambi anajifunga.
Yes.
Uliona pressure ilikuwepo nje ya uwanja.
Sana ilikuwa kubwa.
Imekuja kushuka baada ya kumfunga nani? Prisons. Kwa hiyo Simba wanatudanganya wanatengeneza timu, lakini kiukweli Simba wanaona timu yao ipo tayari kushindana. Yaani Simba wanaona timu yao hivi sasa ipo tayari kuwania mataji, na ndio kitu ambacho kimechangia hivi sasa unaona kunakuwa na nguvu sana ama msukumo mkubwa sana kuanzia kwa mashabiki wao, na wanaamini msimu huu wanaweza akafanya jambo kubwa kuanzia kwenye michuano hii ya ndani, namaanisha ligi kuu ama kombe la FA pale na kwenda kimataifa kwenye kombe la shirikisho. Lakini pia hii kauli inaweza kawa na msaada kwa wachezaji wao. Unajua wanapocheza wakiamini bana, mnaomba bana, nyi wachezaji wetu sisi hatuwadai, bado tunatengeneza timu, wanakuwa wana pressure. Unajua ogopa ile pressure. Yanga wana pressure ile ya kutaka kumaintain kile walichokifanya msimu uliopita. Yes, yani ubingwa lazima wachukue. Wakati Simba inawezekana kwenye akili yao wachezaji wanawaza, kwa sababu wanasema tunajenga timu, basi sawa, tunaweza tukachukua hata mwakani.
Show inakuwa ya kawaida.
Yes, ni pressure yao ya kawaida. Lakini mwisho wa siku bado naamini hata wachezaji wa Simba wenyewe wanataka kuandika historia. Wamekuja kwa mara ya kwanza wengi kwenye kikosi cha Simba, wanataka kuandika historia ipi ya kuchukua ubingwa. Yanga amesha kufanya hivyo. Unakumbuka msimu wa kwanza kina Mayele, kina Juma Shabani, kina Joyce Lomalisa kama sikosei kipindi kile walikuja pale, kina Djigui Diarra. Yes, msimu wa kwanza tukiwa na Nabi.
Maingizo mapya ambayo kuja kubadilisha Yanga.
Yes, walifika finali kombe la shirikisho, walikuja kama watano sita hivi wakachukua ubingwa. Wanani wa ligi hapa, wakachukua ubingwa wa FA. Kwa hata Simba wameongeza wachezaji wengi kikosi cha kwanza. Kwa hata nao watakuwa wanafuata ama wanaenda kuisaka hizo rekodi. Wamekuja msimu wao wa kwanza, itakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Simba Kama watachukua ubingwa huu wa ligi kwa wachezaji hawa wapya ambao hasa ukiangalia ni wachezaji vijana wadogo. Tofauti wa Yanga na Simba, Yanga kipindi kile wale walikuja wana uzoefu tayari, lakini hawa ni vijana wengi wadogo wadogo, na Mpanzu yes, yani wachezaji ambao bado unaona wana ndoto ya kwenda mbali.
Wanaianza safari.
Kwa hiyo kwangu naona itakuwa ni mafanikio makubwa, lakini narudi kwenye swali lako, Simba kusema bado wanajenga timu ubingwa wa utaki ni waongo.
Wanatudanganya.
Wanatudanganya asubuhi tu.
Bana, sawa, tuendelee hapo pia. Tumesikia muda si mrefu baadhi ya wachezaji kwa pande zote mbili, Simba na Young Africans, kukosa huu mchezo kwa kusadikika. Stephane Aziz Ki kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Simba Chefende Malone pamoja na Musa Pinpin Camara. Nikianzia kwa Young Africans, Ki Stefane ana umuhimu kiasi gani, na kama akiukosa Young Africans wataathirika kiasi gani?
Kwangu Aziz Ki ndo mwenye Yanga. Yani, yes, mechi yoyote ya maamuzi Yanga huwa inahitaji ubora wa Stephane Aziz Ki.
Aziz Ki.
Akiwa kwenye ile piki yake, basi kila kitu ambacho Yanga wanakitaka kinafanikiwa. Aziz Ki uwanjani sio mtu atakaye kaba, sio mtu atakaye kimbia sana, lakini ni mchezaji mwenye akili kubwa sana. Yaani ni mchezaji mwenye ubunifu na anawajua vizuri wachezaji wote wa Yanga anaocheza nao katika ule mstari wa juu. Yaani yeye ndo amekuwa mpishi mkuu kwa Yanga. Wewe angalia hata mechi zote ambazo Simba amepoteza kwa Yanga, Aziz Ki alikuwa na shine sana, tofauti labda na ni mechi iliyopita tu ile alitoka nafikiri ndo Simba ndo Yanga akaja kupata bao, lakini mechi nyingi kubwa ambazo Yanga wanapata matokeo mazuri, Aziz Ki anakuwa ndo namba moja, yani anayechangia mafanikio ya kikosi cha Yanga. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga bila Aziz Ki ili ni pigo kwa upande wao, watakuwa wamepoteza akili kubwa sana. Kwa nini nasema hivi? Kuna viungo washambuliaji wengi pale Yanga, labda ukitoa Chama kama atakuwa kwenye ubora wake, lakini hao wengine wote waliosalia kina Pacome, sio kina Maxi, hawawezi kukufa vile vitu anavyovitoa Aziz Ki. Aziz Ki anaweza kawa umbali labda wa mita 35 ama 40. Akiona tu migongo ya walinzi wa timu pinzani iko wazi na kuna sehemu ya kupitisha mpira, anaweka haraka sana, iwe upande wa kushoto na kulia, na anajua kabisa kama atakuwepo Maxi, kama atakuwepo Mzize, atakuwepo Pacome Zouzoua, watapita kwa kasi kwenda kuwini ule mpira. Sasa kumkosa ina maana hicho kitu hakipo tena. Aziz Ki ni mtaalamu wa kupiga ile mipira ya kupenyeza. Watu wazungu wanasema penetration pass, eh? Yes. Ya unaangalia wapinzani wako wamejipanga kwenye njia, unaona kabisa kuna gap, labda amecheza Chamo Karabo na mwenzake Hamza. Sasa unaona kuna nafasi wameiacha, unapitisha njia kwa wakati sahihi. Unakumbuka mechi ya Ngao ya Jamii alipiga pasi kama ile ya kupenyeza pap, Dube akakosa yeye na goli.
Yes. Yeah. Yeah, nakumbuka za Mayele pia nyingi sana alikuwa anapitisha kwa staili hiyo.
Yeah. Yes. Yaani mpira unapita kwenye njia chap, moja kwa moja kwenye eneo sahihi, lakini wanaenda kupoteza ile nafasi. Kwa hiyo kwangu ni pigo kama Aziz asipokuwepo kesho kwenye hii dabi, Yanga wanakuwa wamepoteza mchezaji muhimu na mwenye funguo ya kuwafungua wapinzani.
Sasa unadhani kwenye ile eneo lake la namba 10 nani ambaye anakwenda kufiti ile nafasi? Wamuingize Chama aanze katika first 11 ama wambadilishe Pacome aingie pale juu?
Lazima watamtumia Chama. Unajua Pacome ni fundi, lakini hawezi kukuofa vile vitu ambavyo Aziz anakupa. Yeah. Pacome ana mambo mengi. Kwanza ana enjoy sana kukaa na mpira mguuni, na nafikiri anavutia pia kucheza akitokea pembeni. Yeah, akitoka pembeni kwa sababu atakuwa anaendesha timu kutoka pembeni huku anaingia ndani. Na maana anapokaa chini vile, ukimpa nafasi ya kuona uso wa goli lako, yeye mwenyewe ana uwezo wa kukevu akaenda kuweka mpira upande wa kushoto wa golikipa. Lakini ukianza kumpa nafasi ya kucheza ili eneo la katikati ama nyuma ya mshambuliaji, mimi naamini kuna vitu tutavikosa kwake. Kwa naamini mchezaji pekee ambaye anaweza kaenda kuvaa hivi viatu ni Chama. Chama na Azizi wanafanana, isipokuwa faida kubwa ya Azizi ana uwezo mkubwa wa kupiga mipira mirefu, zile pasi ndefu, kitu ambacho Chama hana. Lakini kwenye ufanisi wa kutengeneza nafasi ni wachezaji ambao wanafanana, labda isipokuwa pia hata kwenye kufunga Azizi anajua zaidi, ana enjoy zaidi kufunga, kwa sababu Azizi ukimpa nafasi ya kuona uso wa goli lako kivyovyote vile atakuadhibu. Lakini Chama akiwa kwenye ubora wake utegemee kushuhudia assist nyingi sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwangu mimi naamini kuna nafasi kubwa, ama hiyo nafasi ya kutengeneza hizo nafasi, yes, kama ataanza kesho ana uwezo mkubwa sana wa kutengeneza nafasi za kutosha kwenye mchezo huu, isipokuwa ni washambuliaji wenyewe tu waweze kupoteza. Na
Okay, pia tumemwona Yokasi Atola akiwa amerejea.
Katika uwanja. Wanayanga wengi ambao nilizungumza nao leo asubuhi maeneo ya Tegeta kule, wao hawahitaji kusikia chochote, wanachotaka ni kumuona Yao Kouassi ameanza uwanjani. Ukiwaambia ndo kwanza karejea, wao hawaamini hicho kitu. Labda wao ukitizama kuna madhara gani kumwanzisha Yao Kouassi Attohoula kwa sababu ametoka majeraha hivi karibuni?
Sana, kwa sababu atakuwa hana match fitness muda mrefu sana amekaa nje ya uwanja. Unajua ni mchezaji mkubwa ambaye najua anajua soka na ana uwezo mzuri sana wa kuisaidia timu yake, lakini kama watamwanzisha kesho, Mpanzu ataenda kumwaibisha. Yeah, kwa sababu najua lazima gari litachelewa, yani kuwaka. Yes, labda sio wafanye nini, yani itakuwa ni kuendelea kumuumiza tu mchezaji. Mimi naamini anaweza katumika katika mchezo wa kesho, lakini akaingia hata kutoka bench. Wapo wale vijana ambao walikuwa wanacheza upande ule, Kibwana Shomari na Israel Patrick Mwenda, wana uwezo wa kucheza ile nafasi huku huyu akianza kurudi taratibu. Kwa hiyo mimi sioni kama inastahili kesho yeye kuanza. Yaani kama ataanza, mimi nakuhakikishia ataenda kuaibishwa na Elie Mpanzu. Yeah, kwa sababu kwa aina ya kasi ambayo anayo Mpanzu hivi sasa, ufundi wote tunaona kipaji ambacho anacho na ubora wake ule, na ameshawaka tunamuona hivi sasa. Anaenda kukutana na mchezaji ambaye ndo kwanza anaanza kuitafuta mechi fitness, litakuwa ni tatizo kubwa sana kwa upande wake. Kwa hiyo mimi naamini Israel Mwenda anatosha kabisa kupambana na Mpanzu, ama Kibwana Shomari anatosha kabisa kupambana naye kwenye mchezo huu wa kesho, kuliko kuanza kumlazimisha mchezaji huyu ambaye alikuwa nje ya dimba kwa muda mrefu aweze kuanza katika huu mchezo.
Sawa, lakini pia turejee kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambapo tumeona Che Fondoh Malone pamoja na Musa Pinpin Camara wao wako nje. Sasa sijui nianze na Kamara hapa tuone faida yake akiwepo na kukosekana kwake.
Mimi naamini faida kubwa ambayo Simba wanaipata wakiwa na Musa Kamara ni timu kuanza kushambulia kutoka chini. Unajua huyu akiwepo uwanjani, yeye mwenyewe tu ni kiongozi, na hata walinzi wenyewe wanakuwa wanajiamini, wanaamini bwana, mlangoni tuna mtu ambaye anaweza kufanya kazi kubwa sana, anaweza kusawazisha.
Mistake ataweza kusababisha.
Na Kamara sio mzuri sana kwenye 1v1, lakini ni mzuri sana kwenye kuchungulia zile pasi ambazo Yanga huwa anapenda kupiga Aziz ama anapenda kupiga Khalid Aucho. Yaani umetoa gap fulani hivi, wanapiga mipira kudondoka nyuma ya walinzi. Amekuwa wa kwanza kufika. Kwa magolikipa wote waliobakia Simba pale, labda Ayubu ndo anaweza kufanya hivyo vitu. Lakini Ali Salim hawezi kufanya hivyo vitu. Ulikuwa unamwangalia mechi iliyopita ile ya Arusha, kuna wakati beki yake anamwachia mpira njoo njoo njoo, anachelewa kiasi kwamba mpaka beki anaamua kuosha. Ni golikipa ambaye amezoea kucheza kwenye eneo lake zaidi. Kwa naamini hicho pia itakuwa ni pigo kwa Simba, kwa sababu wanamkosa yule kianzilishi ama mwanzilishi wa mashambulizi yao. Lakini kwa performance sina shaka na Ali Salim. Yes, naamini ameshacheza hizi mechi kubwa nyingi. Unajua Ali Salim watu wanaweza kawa wanamchukulia kwa udogo ama wanamzungumzia kwa udogo, lakini ni golikipa mkubwa.
Yes.
Ameshacheza timu ya taifa ya Tanzania, mechi timu na Zambia, unaona Zambia unakuta inaibuka na ushindi kwa kiwango cha juu kabisa. Amecheza mechi mbili na Al Ahly Sporting Club akaonyesha performance kubwa kabisa. Ina maana sio mchezaji mdogo, yani ni mchezaji wa kiwango cha juu.
Kwa hivyo badala ya Pinpin ata nafasi yake unaiona kabisa kwa
Wewe, haya anacheza huyo Katoro bwana. Aishi hawezi kucheza. Wewe aishi maisha yake Msimbazi kwa magumu sana ndugu yangu.
Aishi Manula.
Nikiongea hapa watu, kuna watu watanikimbiza.
Ongea kidogo.
Siwezi. Kwa hiyo mimi ninavyojua atacheza Katoro kwa sababu ana uzoefu wa kutosha. Nakumbuka ameshapiga na Wydad mechi mbili dakika 180. Ameshacheza na Simba pia mechi mbili. Nakumbuka 2-2 Simba walishinda na Tanga ikawa 2-2.
Tanga hiyo
Kwa hiyo sio golikipa mdogo, na yeye hata hana pressure. Unajua kwa sababu umeshacheza hizi mechi kubwa utakuwa unaogopa nini zaidi?
ni kawaida tu, yes.
Na kitu hichi sasa ndio kitawafanya walinzi wa Simba pia wawe makini zaidi kumlinda. Kwa sababu unajua walinzi siku zote wakicheza na mtu ambaye hawamwamini wanakuwa wanajitahidi sana kutokufanya makosa mengi.
Anakuwa
Yani lazima watamlinda Ali Salim kwa kiwango cha juu sana ili asitokee makosa mengi kwenye eneo lake. Na kama unavyojua mechi za Simba na Yanga huwa hazitengenezi nafasi nyingi. Ila ukijichanganya tu ndio watu wanakupasua. Naam.
Turejee hapo kwa Che Fondoh Malone mwenyewe pia anakosekana.
Mimi naamini kwa nafasi ya Che Fondoh Malone moja kwa moja yule Chamou Karaboue anaziba nafasi yake.
Shamuka atakwenda kukaa tu kwamba ameingia yeye ama nafasi yake kwamba Katika kile anachokitoa uwanjani kitakwenda kwa asilimia zote.
Kabisa kabisa. Yani mimi unajua mimi sioni tofauti yao kubwa wale wachezaji, isipokuwa Chefondo labda ana kasi. Hiyo kasi anayo, ana kasi kuliko Chamou Karaboue. Lakini staili yao ya uchezaji mimi naona yani inaendana tu. Yani ndio maana mimi nimekwambia yani sioni kama kuna pengo kubwa, na pia hii ni mechi yake ya kuonyesha ukubwa wake. Kama aliweza kuwa ya beki bora ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliopita, sasa hii ndio mechi ya kumpima ubora wake. Yes. Kwa hiyo kwangu mimi yani sioni kama ni pengo kubwa kwa upande wa kikosi, yani kwa upande wa kikosi hiki cha Simba, na inategemea, unajua mechi kama za kesho ni za kucheza hizi timu, hachezi mtu mmoja. Kwa hiyo lazima hata mkakati ambao Simba watakao kuja nao kesho lazima utakuwa wa kujihami sana, yani wa kuhakikisha hawafikiwi kiwepesi, kuanzia wale wachezaji ambao wanacheza kwenye eneo la ushambuliaji kuja eneo la kiungo na hata hapa kwenye safu yao ya ulinzi, lazima watakuwa makini sana kuhakikisha hawatengenezi makosa ambayo yatawapa Yanga faida, kwa sababu wanajua kabisa ukifanya kosa huku yupo Clement Mzize, ukifanya kosa upande mwingine huku unakutana na Pacome Zouzoua, baadaye utamwona Max Nzengeli, labda Chama. Kwa lazima yani kwa mechi nzima watakuwa wametengeneza mkakati ambao utawafanya Yanga wapate wakati mgumu kwenda kutengeneza mashambulizi ama kufika kwenye lango lao. Ni sawa na Yanga vile vile nao wanajua kabisa kuna kina Mpanzu huku, kuna kina Kibu Dennis, kuna kina Awa, ama kocha kesho anaweza akatupa surprise akaamua kwenda kuanza na Mavambo badala ya Awa pale pale juu, ina maana Mavambo akacheza nyuma ya mshambuliaji. Kwa nayo inaweza ikatokea, na baada mfano Yusuf Kagoma akipiga kama kiungo wa ulinzi, juu yake central midfielder anakuwa Fabrice Ngoma, juu yake ano Mavambo. Yes, itakuwa na faida kwa timu.
Unabadilisha hivi.
Itakuwa na faida kwa timu yao kabisa, mimi nakwambia.
Sasa Simba utawaambia nini ukimweka benchi jiani?
Si anakuja kuingia baadaye. Kwa sababu Mavambo ameshapiga piga dakika zake kama mpaka 60 60 hapa, hawana wewe kamalizie kazi.
Sawa.
Umeona? Ya, ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu Mavambo ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, ana uwezo wa kutengeneza hiyo nafasi, na faida anayokuwa nayo moja kushuti. Anajua kupiga. Sasa unampa nafasi ya kucheza karibu kabisa yeye na goli, na maana anacheza nyuma ya mshambuliaji, iwe Dese Mukwala, iwe Leonel Ateba. Kwa kunakuwa na faida pia kwa upande wao, ama faida kubwa itakuwepo kwa upande wa kikosi cha Simba. Na faida nyingine ambayo Mavambo watawaofa ni kwenye kuzuia hawa kabi. Huyu at least ana uwezo wa kukaba. Kwa hiyo una Kagoma anachafua hapa hapa juu yake una Ngoma ana uwezo huo, unaongeza Fernandez naye ana uwezo huo. Ina maana timu kwenye mpango wa kuzuia
Funga sasa mechi kabisa.
itakuwa iko vizuri sana. Unabana wanajua tunazuia, tukitengeneza nafasi zikipatikana tufunge, kwa sababu una watu wenye kasi. Kibu Dennis ana uwezo yeye mwenyewe kucontrol mpira kwa muda mrefu na akafungua safu ya ulinzi ya wapinzani. Mpanzu upande mwingine hivyo hivyo. Kwa mimi naamini kabisa akina na staili hii Simba ndio itakuwa imetulia zaidi kiuchezaji.
Labda Fadlu Davids kwa kumalizia maswali mawili ya mwisho. Fadlu kwa na tutarudi kwa Yanga pia swali la mwisho. Fadlu Davids yeye ni mwalimu ambaye anaamini katika falsafa gani anapoingia katika michezo migumu kama hii?
Unajua Fadlu Davids ni mwalimu ambaye haeleweki. Mimi namfananisha kwanza na Arne Slot. Arne Slot kuna mechi Liverpool wanapaki basi, wanakaa nyuma tu. Kuna mechi wakiamua kushambulia wanashambulia. Hata huyu ametuonyesha Fadlu Davids. Mwangalie mechi nyingi, kuna mechi akiona hii inaweza kushambulia anaenda kwa kasi anashambulia sana. Kuna mechi akipata goli tu timu yake inaamua kukaa nyuma. Kwa hiyo ni unajua walimu wengi wa kisasa wana uwezo wa kubadilika badilika kimbinu. Kuna mwingine hasa walimu wa zamani labda akiamua bwana timu yangu inazuia atazuia mwanzo mwisho. Lakini hao walimu wa kisasa wamekuja na staili mpya. Leo Arteta anaweza akacheza na Man City akazuia, akiona amefungwa anaifungua timu yake, wanaanza kushambulia wao kama nyuki. Hutaamini hao ndio wenyewe walikuwa wanazuia. Sasa mpira wa kisasa upo hivyo. Kwa hiyo mimi naamini Fadlu Davids ana falsafa ya kushambulia, ana falsafa ya kuzuia, lakini kesho falsafa itakayomfanya apate matokeo dhidi ya Yanga, akaiache timu yake nyuma, ashambulie kwa kushtukiza. Mimi nakuhakikishia hivi.
Kwa nini asishambulie sasa?
Yaani itakuwa na faida kwake kwa sababu gani? Kwa aina ya wachezaji ambao wanao pembeni. Elie Mpanzu Kibu Dennis, hata huyo Ahoua mwenyewe akienda kushambulia kwa kushtukiza, wakati Yanga si wameshaondoka, nyinyi mnanyang'anya mpira mnaweka upande wa kushoto, yupo Mpanzu.
Kwa speed kabisa.
Ehe, sasa safu ya ulinzi ya wachezaji ya Yanga si watakuwa wamepungua. Sasa kwa aina ya wachezaji wake walivyo na kasi zao, ina maana kama Mpanzu anaweza akatoka pembeni sasa akaanza kuja kulishambulia box la mpinzani, atakuwa na nafasi nzuri sana ya kutengeneza nafasi ya bao. Kwa mimi naamini hiyo ndio staili ambayo inaweza kaisaidia Simba kesho, wafunge njia, wacheze kwa tahadhari kubwa sana, wamache mpira Yanga, itakuwa na faida kubwa sana kwa upande wao kuliko waseme bwana wanaenda kupishana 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 kupishana. Itakuwa mechi inaweza kama mechi ngumu sana kwa upande wao.
Okay, fine. Turejee kwa Young Africans, kocha huyu mpya Miloud Hamdi, kwa mechi kadhaa ambazo umemtizama, na hiyo naona huyu ni kocha ambaye anaamini katika mbinu gani?
Huu ni kushambulia bwana, mwanzo mwisho.
Hatari.
Na alisema bwana, mimi ni attack attack attack, yani yeye bwana na kushambulia na kushambulia na kushambulia. Ni staili nzuri kwa aina ya wachezaji ambao anao kwenye kikosi cha Yanga, wanamuofa hivyo vitu. Ukiangalia kuanzia kwenye eneo la ulinzi, angalia golikipa wao Djigui Diarra ana uwezo mkubwa sana kuanzisha mashambulizi hayo. Ukija upande wa kulia na kushoto wanafanya kazi hiyo, walinzi wa kati vile vile wana faida kubwa hiyo. Kwa mimi naamini kwa mechi kama ya kesho, hii style ya attack attack attack, mechi iliyopita ya Pamba kipindi cha kwanza alipata nafasi tatu za wazi. Kama ataenda kushambulia tu bila kuweka tahadhari nyuma kesho, afu makosa kama hayo yakatokea kwa quality ya Simba, watu wanaweza akachukua mali na kwenda kuweka mpira nyavuni. Ni kitu cha kawaida. Na mechi kama ile ukishaongozwa bao moja, pressure inahamia upande wako, ina maana mechi inakuwa ngumu zaidi upande wako. Kwa naamini anapenda kushambulia, lakini kesho atengeneze mbinu ambayo itaifanya pia timu yake iwe salama wakati wa kuzuia.
Shukrani sana.
Asante sana.